Yes, kuri EM Sports nababwiye ko turi ku mukino wahuzaga ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Kigali, birangiye ari ibitego bitatu ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'igitego kimwe ku ruhande rw'ikipe ya AS Kigali. Ntabwo twagenda tutaganirije Rukundo Paplay batazira Paplay kugira ngo agire ibyo atubwira. Ni umukino yahawe iminota yo gukina ariko birangira aho ni igitego. Yaani nitakuwa nakuuliza mu Kinyarwanda unajibu Kiswahili.
Kiswahili direct.
Mbona mimi sijui Kiswahili?
Unakijua.
Iminota wahawe yo kwinjira mu kibuga, yani dakika zenye umeingia mu kiwanja unaenda kucheza unagomboa, afu unapata goli, ulikuwa unajisikia aje?
So mimi najisikia kwanza proud sana kuona tumepata pointi tatu. Nimecheza dakika kidogo lakini ilikuwa ni muhimu sana kwangu. So kutokana kocha kuna mambo aliniambia nije kusaidia timu na alhamdulillah tumeweza kupata pointi tatu na nimeassist pia. Ni kitu kizuri sana kwangu.
Yes, umeassist lakini nikizani goli ya tatu ilikuwa ni yako.
So nikitazama mimi kivyangu naona kama ule mpira unaweza kuwa uliguswa na Fall Ngagne. Anaweza kuwa aliugusa ule mpira na ikiwa ni mimi kama iliingia direct inaweza kuwa ni vizuri sana kwa dakika sasa mimi nimecheza, ni muhimu sana.
Paplay, ni iminota mike ubona yo kwinjira mu gukina mu ikipe ya Rayon Sport, uhatanye na kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport, ntabwo biguca intege kubona utabona umwanya munini wo gukina, na cyane ko uri umukinnyi mwiza abantu bose bifuza kubona mu kibuga?
Mimi nafurahi tena kwa mara ya pili kuwa kwenye timu kama Rayon Sports, ni penye na wachezaji wazuri. Nachangia poste na kapiteni Muhire Kevin. Ni bon joueur, ni joueur mwenye iko très physiquement, iko très techniquement. So siwezi kusema mambo mengi kuhusu Kevin. Najua Kevin ni mchezaji mzuri, muda wote ana prove, anasaidia timu. So na mimi nashukuru Mungu nikigomboa, naonesha uwezo wangu kidogo wenye niko nao, tunachangia pamoja na wachezaji wenzangu.
Paplay, asante sana kandi kuhaje, komeza uzamure ibendera ry'Uburundi.
Nashukuru sana sister.